Unajua Yanga wanaweza kumsherekea leo hii Arajiga, lakini mimi naamini kama wasipokuwa vizuri Jumamosi, baada ya dakika 90 watakuja kumchukia huyu mwamuzi. Kwa sababu kwenye mpira wa miguu ni kitu cha kawaida. Mimi ni shabiki wa Liverpool. Tulikuwa tunampenda sana mwamba mmoja hivi anaitwa Michael Oliver, miaka ya nyuma ile kama unakumbuka. Yaani mimi nilikuwa nikimuona Michael Oliver nenda kuchezesha tu pale pop. Najua hii mechi tumeshinda hii. Yaani nilikuwa na uhakika huo. Lakini kuna mechi ilikuja kutukuja kucheza na Man City tukala gongo 4. Alitugeuka kabisa, yani kama sio yeye, umeona? Kwa hiyo mimi naamini Yanga kitu pekee ambacho kitawafanya washinde kwenye huu mchezo ni performance bora uwanjani. Lakini kama watafanya makosa kwenye hii mechi wakategemea bwana labda bwana Arajiga mechi zetu tatu zilizopita alichezesha tukashinda, amini inawezekana baada ya huu mchezo siku ya Jumamosi Yanga ndo wakaanza kuimba huyu refa hafai. Ni vitu vya kawaida sana kwenye mpira wa miguu. Sasa hizi Simba ndo wanaimba bwana Arajiga hafai hafai. Ukiwauliza labda Simba leo hii mashabiki wa Simba ni lini Arajiga amewanyonga ama katika mechi ambayo amechezesha yeye mechi yao hakuwapa maamuzi sahihi, hawana jibu. Hii inatokana na nini? Wanachungia ile rekodi mbaya ambayo waliipata. Wamefungwa 5-1, Arajiga akiwepo uwanjani. Yale magoli hakuna mtu ambaye angeyakataa. Wamefungwa 2-1, Arajiga akiwepo Uwanjani.
uwanjani.
Mechi zote ambazo wamepoteza hakuna mechi ambayo unaweza kusema bwana Arajiga aliwabeba.